Naitwa Dr. Isaac Maro, mratibu wa mazoezi ya upimaji wa afya yanayoitwa AfyaCheck, na leo hii nipo hapa katika viwanja vya Nyerere Square Dodoma kwenye uratibu wa kambi kubwa kabisa ya upimaji wa afya inaitwa Twende Butiama Afya Camp, kambi ambayo inafanywa chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Vodacom Tanzania Foundation katika lengo la kumwenzi Mwalimu Nyerere, kambi ambayo inafanyika katika mikoa mitano katika kila mkoa siku tatu, na hapa ndio ilipoanzia mkoa wa Dodoma ambapo kambi ilianza siku ya jana na itaendelea leo na kesho, yani tarehe 4, 5, 6. Alafu baada ya hapa tutaenda Singida ambapo tutaweka kambi katika viwanja vya Bombadia ambapo tutaanza kambi siku ya tarehe 7, tarehe 8 na tarehe 9. Baada ya hapo tutaenda mkoani Tabora napo ambapo itafanyika kambi ya siku 3. Baada ya hapo tutaenda Biharamulo, Mungu akibariki, na mwishoni tutamalizia Chato mkoani Geita ambako nako pia tutafanya kambi ya siku 3 mpaka siku ya tarehe 17 ya mwezi wa 10. Hapa kunatolewa huduma za upimaji wa magonjwa yasiyo kuambukiza, lakini sio tu upimaji, pamoja na matibabu, ushauri, elimu na vyote vinavyohusiana na magonjwa yasiyo kuambukiza, kuanzia magonjwa kama shinikizo la juu la damu, kisukari, saratani za kina mama za matiti na mlango wa kizazi, saratani ya tezi dume kwa wanaume pamoja na saratani nyingine. Lakini sio tu hivyo, pia tunatoa huduma nyingine ambazo zinahusiana na watoto pamoja na watu wazima ambazo zinahusiana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kambi hii inafanyika kama sehemu tu ya kampeni kubwa ya Twende Butiama ambayo hii inafanya kazi kubwa sana ya kumwenzi Mwalimu Nyerere. Kampeni ambayo inahusisha program zaidi ya moja. Afya ni mojawapo, lakini kuna program za mazingira, lakini pia kuna watu ambao wanaendesha baskeli ambao wametoka kuendesha baskeli kuanzia Msasani mkoani Dar es Salaam mpaka Butiama kwa lengo hilo hilo la kumwenzi hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alifanya kazi kubwa sana ya kutupatia nchi hii, ya kuisimamia nchi hii na kupambana na maadui wakubwa akiwemo maradhi. Kambi hii ina lengo la kuwafikia wakazi wasiopungua 5,000 katika mikoa yote mitano, wakazi ambao kimsingi tunaamini kwamba watakuwa wamepatiwa huduma ambazo walikuwa wanazihitaji lakini hawakuwahi kupata fursa ya kuweza kuzipata kutokana na kukosa utaalamu au kukosekana kwa wataalamu, lakini kikubwa kuliko vyote kukosa uwezo, kwa sababu hii kambi ni bure kabisa. Tunaamini kwamba tutakuwa tumewapa fursa kubwa ya wao kupata huduma hizi.
Matibabu ni mazuri na siwezi kusema kwamba nimepona, dawa si chumvi wala sukari, ni polepole, lakini lile ambalo lilikuwa likinisumbua sana ndilo ambalo nalithibitisha hapa kwamba kipimo chake kimeonyesha negative. Kwa hiyo nimepata imani na kwamba sasa hivi mimi nimeshasalimika kwa hilo tatizo la prostate.